Fitness.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abdalla Shabani maarufu Dulla Mbabe. Kiukweli siku ya leo nimefurahi, nimeshukuru kwa sababu mchezo wa boxing washaanza kujitokeza wadau mbalimbali kama hii hapa leo Dr. Samia Suluhu kutuendelea kutusapoti na kakaangu hapa ndugu yangu Muta Wakatale ambaye ni diwani bora mkoa wa Dar es Salaam ameamua kutusapoti kwa sababu tupo naye muda mwingi sana takia kwenye amacha ambapo BFT, chama cha BFT ni kiongozi na sasa hivi amehamia tena huku na vile ni kiongozi. Kwa hiyo mimi naomba tu wadau, washabiki, taasisi za serikali, taasisi binafsi mjitokeze kwa wingi kuendelea kumsapoti aloanzisha jambo hili ili liendelee kufanya vyema, kwa sababu safari ya boxing ni ndefu. Hawa sasa hivi timu yetu sisi itaenda itapita, kwa sababu ilianza zama kina Rashidi Matumla, kina Maneno Swadi, kina nani, ikapita kina Francis Cheka. Sasa hivi tuko sisi na sisi tutapita. Kwa hiyo hivi vipaji vinavyoenda sasa hivi kuonyeshwa ndio vitakuja tena kuipeperusha tena bendera ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru, naomba msapota zenu, mataasisi muunge mkono ambaye waandaaji wa hii tamasha ili tusonge mbele. Asanteni. Kwanza sasa hivi ukiangalia mabondia wengi Bongo hii tunapokwenda, kuna watu utawatoa, unaona kule wana wapambanaji, alafu kuna watu mabondia wengine wa mchongo. Unajua kuna mabondia wa mchongo na kushangaa, kuna baadhi ya mapromota mimi naongea nao, kuna bondia anaambiwa bondia huyu vipi? Anamwangalia kwamba au simtaki. Baba, kama kule kwetu kule vita ni vita mura. Yaani kupambana ni kupambana tu. Ni kweli kwa sababu unaona mimi ukileta hata shetani naruka naye. Ukileta kibwengo mimi naruka naye. Yaani mimi sichagui, yaani mimi ni mkulima wa kweli, sichagui jembe. Lakini ni kweli na huwezi kupata mafanikio kama kuna mechi unaogopa. Si unaona kama twa mimi nimempa pongezi sana kwa ile mechi. Kwamba ile mechi alitumia si majina matatu. Nipo mimi na Ibra tukiwa Zanzibar. Tukaangalia tukamwambia bondia huyu hapo usicheze naye. Akasema tukamwambia huyu usicheze naye. Akakaa kwa siku akasema hapana, mimi nacheza naye. Tukamwambia akacheze naye. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kupambana hadi mwisho na ameweza kumaliza mechi. Kwamba unajua ingekuwa bondia mwingine pale au ndizi nyama, ndizi mchemsho alikuwa hawezi kumaliza. Kwa hiyo unatoka mtu kwenye upande wa boxing unatakiwa uwe vile. Kuna mechi ya mwezi wa 6 nikiimaliza hiyo nitawaambia ni nani anafuata.
Wa nyumbani lakini.
Iwe nyumbani iwe Ulaya, iwe wanatakiwa Ulaya itakuwa ni ngumu, ndo mtaka mimi Ulaya kwa sababu hamna promoter yoyote. Kwa sababu hata ule mkanda niliochukua China WBO fee yake tu zaidi ya dola 1800. Hamna promoter anaweza akalipa fee yake. Ndio maana mkanda sijui hata sijui wanatoa uko wapi sijui. Kwa hiyo ngoja nimalizane na Katompa kwa sababu si ndio na dini langu ule na kipolo changu ule. Na mimi mtoto wa Mwananyamala ujue. Kipolo situpi na pasha moto na kunywa chai. Kwa maana ndio tuko hivyo. Kwa hiyo ngoja tumalizane mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 hiyo tutatangaza.
Kwa mfano siku pambano likitokea wewe na Mwakinyo, unazungumza mazungumzo.
Unajua kwanza kuna vitu viwili. Mwakinyo jua yuko weight yangu mimi. Hayuko kwenye weight yangu mimi, anacheza kilo 76.2, anacheza kilo 69. La kwanza, la pili, unajua Mwakinyo naona katika vurugu zake zote mimi haniongelei. Hawezi kuniongelea. Hajawahi kuniongelea vibaya. Sijui, japokuwa kuna watu wengine mtu anakuja kukwambia tu kwamba Mwakinyo anaongea hivi na hivi na hivi sijui. Lakini mimi sijawahi kumsikia. Mimi napendaga mtu nione akiniongelea kwa ubaya, anione kabisa wewe mbaya. Aniongelee ubaya nione. Kwa hiyo pambano na Mwakinyo sidhani kama itakuwepo.
Kwa mfano wewe akipandisha weight au ukishusha weight inaweza
Kwanza mawili na kitu ambacho hakitowezekana kwa sababu management yake na mimi tunaheshimiana na mimi na yeye tunaheshimiana. Unajua hata mpaka leo anakuja nyumbani napiga story.
lakini si mchezo.
Ni mchezo lakini kwa mimi sidhani kama nitaweza kucheza.
Mwisho kabisa tumalize. Mandonga, wewe unamchukulia ni bondia ama unamchukulia ni comedy kama ambavyo kuna kundi limejigawa?
Bondia yule. Bondia yule.
Wale wanamchukulia Mandonga
Asema anabadilika. Unajua kila siku tunapokwenda Mandonga sasa anazidi kubadilika. Anajua kupigana. Kwa sababu hata ukiangalia ukikaa chini ukiangalia sana vizuri mechi ya Zanzibar. Mimi kwa matokeo yale siwezi kusema asilimia 100% kama Mandonga kapoteza.
Lakini kwa haraka haraka Dulla Mandonga anapigana mapambano mengi sana kwa muda mfupi na utaratibu na sheria hairuhusu.
Kwa nini?
Kwa sababu ana utaratibu miezi mitatu.
kuna energy inapotea. Professional boxer kuna
Vipi? Sijaelewa.
Box inatakiwa
Unajua ukumbuke, unajua mchezo tunacheza sisi ni biashara.
energy.
This is a business, brother.
Yes.
Umeelewa eh? Kwamba ni biashara, kwamba unaweza kucheza leo ukacheza kesho. Kwani amacha mbona anacheza amacha? Nimeshapigana amacha 2000 kipindi Mcuba yupo. Nimepigana jioni, asubuhi nikapigana nusu finali, jioni nikapigana finali. Kwa hiyo Mandonga, pigana mwanangu, ikawezekana yaani kwanza leo pigana. Kwa sababu hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara. Anakula na lala kwa sababu boxing. Hata kutaka asipigane, utampa hela kula. Mwacha apigane. Na ni muda wake, kwa sababu Mandonga ni mkubwa kiumri ujue. Ndio tuache utani. Mtoto wake kwa sababu nakumbuka nimecheza cha Morogoro. Nilikwenda nikakuta mtoto wake ana miaka zaidi ya 22. Kwa kama miaka 22 tufanyie kapata mtoto miaka 15. Sasa 22 ni mkubwa. Kwa hiyo ni muda wake. Mimi mwenyewe namsupport mwanangu, pigana leo, pigana kesho. Pigana kesho kutwa, ikiwezekana hata kufia ulingoni lakini hela upate. Yes.
Bwana, asante.
Pamoja sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.